Katika vitu ambavyo baba yangu vilimuumiza ni stori za kuonekana mimi natoka kwenye lebo ya WCB. Ni stori za kuonekana mimi natoka kwenye lebo ya WCB. Kwa sababu mzee unajua ni mzee, mzee wangu ni kama nilivyosema ni mtu wa dini, lakini age yake imeenda. So alikuwa anatutreat mimi na Diamond as watoto wake wote. Si umeelewa?
Okay.
Kwa sababu sisi tulikuwa tuishi tu as artists working together under label. Tulikuwa naishi as brothers. Kama unavyoona Harmonize na Ibra, mimi namtreat Ibra as my brother. Si umeelewa? Ikiwa kama simtreat Ibra as brother, Ibra tangu toke sasa hivi ana 4 years unajua kwenye game eh? Yaani sasa hivi Ibra ndo kuanzia mwaka jana ndo ameanza sasa kuchanua, watu wanamuelewa zaidi, wanamsikiliza, wanampa masikio, na hata show si moja moja zinaanza kuanza kuingia and all that, anaanza kupata hizo show. I'm sure video hujawahi kumuona Ibra kwenye event zozote labda za serikali za kampeni, hujawahi kumuona. Lakini yupo kwenye game 4 years sasa hivi. Na ni mtu ambaye ana support chama, ana support serikali pia. Ila mimi siku zote nakuwa tunamwambia kwamba everything happens in the right time. Kwa hiyo kama siishi naye as brother, hata financial labda vitu vyake viende, ingekuwa labda nimesha give up, kwa sababu ningeona kwamba mbona miaka inazidi kwenda, alafu pia raising artists sio kitu kidogo. So tunaishi as brothers, kinachowezekana kusaidiana tunasaidiana out of any attention. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa between mimi na Diamond that time. Kwa hiyo mzee wangu kusema anaweza akawa akashiriki kwa namna yote kutengeneza kitu chochote kibaya au chenye nia ya kuipoteza Wasafi au kuleta mgagaziko wote kama ulivyosema witch. I don't believe that na siamini kwa sababu kupe tu mfano mdogo, umeona swala la masjid, msikiti ambao mimi naujenga kule kijijini. Niliandika kwamba first payment ya kuanzisha ule msikiti alitoa Diamond. So unawezaje kumfanyia uchawi mtu ambaye ametoa pesa yake ujenge msikiti kijijini kwako? It makes sense.
Yeah.